Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, likulli nabii da'watun mustajaba, kila mtume anayo dua ambayo akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala hukubaliwa. Yani kila mtume amepewa nafasi ya kuomba jambo analolitaka na Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia dua yake. Fataajjala kulli nabii da'watu, wakaitanguliza wakaiwahisha mitume wote dua zao, wakaomba maombi waliokuwa wakiyataka. Wa inni ikhtabat da'wati, na mimi nikaichelewesha nikaiweka pending dua yangu. Shafaatu li ummati yaumul qiyama, ili nipate kuwaombea umati wangu siku ya Kiyama kwa dua hiyo. Fahiya nailatu insha Allah, kwa hiyo ataipata insha Allah. Man mata, yule atakayekufa, min ummati, katika umati wangu, la yushriku billahi shay'a, ambaye hakupata kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho makubwa mawili. Jambo la kwanza linatuonyesha kiasi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotupenda sisi. Kila mtume amepewa nafasi ya kuomba dua na Allah atamuitikia dua yake. Mitume wote kila mmoja ameomba anachokitaka na ameshafanyiwa, lakini yeye kwa mapenzi yake kwetu ameamua dua yake kuiweka pending, kuiweka kiporo. Anasubiri siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna mwombezi, siku ambayo ni matatizo, ni adhabu peke yake. Atakapoona kuna umati wake au katika umati wake kuna ambao watakuwa wana makosa wanataka kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atawaombea kupitia dua hiyo kwamba ya Allah, umati wangu huu wasamehe, waonee huruma, nitimizie mimi katika dua yangu. Yani hii ni imani kiasi gani juu yetu. Lakini pia hapa kuna sharti, nalo ni kuacha kufanya shirki. Mtu ambaye atakuwa amefanya shirki hatoingia katika dua hii. Kwa hiyo tujiepushe na shirki, ili kwa yale makosa yetu tusiyoyajua au tunayoyajua ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tukenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tupate shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ushirikina, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupata shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.